Mabinti wa kibongo hao hao, mabinti wa kibongo, ukiwa nacho watakufuata, ukiwa huna watakukimbia. Ukiwa nacho watakufuata, ukiwa huna watakukimbia.
Laza.
Eh.
Nashangaa sana mjengo kama wote wa kwako.
Ah, uhakika mwanangu. Mbona vitu vidogo tu hivi si unajua?
Kichwa hiki mikubwa mikubwa nini?
Hapa mjini babu, si unajua? Unajua wewe umetoka kijijini, si unajua? Inabidi upate connection mwanangu. Yaani mjini hapa mwanangu, yaani mjini uje na akili zako, tu hela unazikuta huko. Si unajua tena?
Yaani wewe ndio shuleni ulikuwa mpumbavu, mpumbavu, yaani una chochote.
Unajua wanakuambia hivi, kufaulu shuleni sio ndo kufaulu maisha. Ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo wewe umetoka kijijini saa hizi mwanangu, ila haina shida mwanangu, nitakupa connection nini, maisha yanakuwa fresh, si unajua? Eh.
Yaani wapumbavu darasani, mtaani ndo waelevu.
Ndio hivyo maisha yako hivyo mwanangu.
Ila sio tabu.
Eh.
Mimi naenda nyumbani.
Ama kuna sehemu nataka tukupeleke. Yaani nakupeleka mimi kuna sehemu hivi. Nataka tukapate moja moto moja baridi nini, afu na
Ni kweli umebarikiwa. Sasa unasema unitoe out. Na maana kutolewa out ndio nini labda kwa mfano?
yaani kusema ukidadavua inatoka kutoa out ni kutoka nje. Yaani kusema kutoka nje na eneo hili, yani sehemu fulani hivi za kujivinjari nini, za kula bata nini, moja moto moja baridi. Nikisema moja moto moja baridi, namaanisha hata soda, eh.
Kwa hiyo hiyo ni wapi hiyo tukakutana hiyo?
Kuna kiwanja kimoja hivi hapa mjini hapa kinaitwa Top 5. Hapa mjini pote hapo ndo wanapajua. Kwa hiyo hapo nani jewe jiandae ndani tunaenda kule.
Sawa. Kwa hiyo lini hiyo? Saa hizi au kesho?
Wewe tuta kusema saa hizi tunaweza tukaenda, haina shida wala
Nisome mimi na mwenza wangu, mpenzi wangu yani.
mwenza. Ah, mpenzi.
Eh.
Ah, haina shida.
Wewe nimeingia humu ndani wewe hauna mke, single.
Ah, mimi mwanangu hivyo vitu mwanangu waga anakuja anaondoka. Yaani kusema kukaa naye kabisa. Hapa mjini baba. Hapa mjini ndo kwanza umekuja.
Nitakuja naye huko kwenye out huko.
Au utakuja naye? Hamna shida, shemeji yangu huyo.
Faida.
Eh, shemeji yangu kabisa huyo. Haina noma.
Basi poa, nitakuja naye.
Haina noma basi. Poa vipi?
Ah, fresh mwamba.
Kama kawa. Karibuni bwana. Vinywaji nini? Tupate moja moto moja baridi.
Asante.
Eh, mwanangu. Karibu shemu.
Leo
Inaonekana kweli ana hela sana.
ana hela nyingi.
Ah, sasa ameoa, sikusikia vizuri.
Ila haisumbui mpaka muda. Umenisurprise sana. Kwanza mimi nakushukuru sana kwa kunisupport. Unajua kule shambani kule vitu kama hivi havipo.
Hakika wewe jisikie uko nyumbani.
Mpaka mke wangu mwenyewe amefurahi leo.
Namuona.
Tumefurahi.
Sana.
Karibuni sana, karibuni sana.
Manager sponsor, wanaita sponsor. Ndio huyu hapa.
Anakaa na hela.
Nyumbani kwake mkuu umekuona? Nyumba hivi kubwa mstari namba.
Kwa hiyo ndio hivyo bana. Mfike na shemeji hapa ila haina shida, karibuni sana. Hapa ndo mjini, mjisikie kama nyumbani tu yani. So mnakaa kaa kijijini huko muda mwingi. Huko mjini kuna vitu vizuri.
Mimi nashukuru kwa ofa yako. Unajua ofa yako nzuri sana. Ukoje?
Sana. Kwa kweli nimeenjoy.
Mke wangu mwenyewe amefurahi ofa yako ya leo. Kitu kitamu kama hiyo. Tulia chaji wote kwanza. Sasa. Koje huyo unaua. Sawa.
Yeah.
Ah, chooni mke wangu unakunywa nini? Hata moja ndio kunywa.
Hata nitakuta mbona?
Hivi shemeji, jamaa anakutunza au ndo vile vile tu? Maana hivyo mzuri hivyo afu inabidi unahitaji matunzo fulani hivi, si unajua?
Yaani anitunzi na hela hana. Yaani nimeshachoka mimi mwenzenu. Kila siku dagaa we, nikipata kazi huko huku nikifly, hata mwanaume mwingine mimi nikimwacha. Yaani nimemchoka. Naishi naye kwa sababu tu.
Ah, sasa kwa sababu umefika mjini, alafu na mimi shemeji yako umenikuta nipo hapa, sina shida. Kwa hizo shida ndogo ndogo sana, pesa ni kitu kidogo sana, si unajua tena. Wewe tu achana naye. Unajua vitu yaani unajua mtu unabidi utunzwe, mtoto kama wewe usitunzwe kweli?
Sasa hapo unanimaliza tena kwenye pointi bwana. Unazunguka, mimi sipendi bwana.
Pointi wapi? Pointi si ndio ile ile, kwanza uelewi mwenyewe hapo. Yaani hapo ndio hivyo, kama anashindwa kutunza, mimi nakutunza fresh. Sababu mfika kwangu mwisho wa matatizo. Kwa hiyo shemu wewe tu hapo, si unajua bwana.
Twende. Mimi niko tayari. Wala sitaamini ulivyochoka.
Sasa umesikia shemu? Sasa hapa kilichokuwepo kama kudumia wala nini. Sasa ngoja kuna vitu nataka nivifanye. Unaweza tukaondoka hapa nini tukaenda sehemu nyingine kidogo. Eh? Nikakuonyesha mazingira nini. Eti shemu wangu.
Mama. Huyu jamaa nieleza mimi kwa babake. Yeye achezea ule huyu. Huyu Filipo mimi nitamzingua huyu Filipo huyu. Amenirubuni, nimekuja na mke wangu kwenye bata. Wamesema nikutoa out yenyewe ndio hiyo kuibiana wanawake. Na mke wangu vipi? Mbona ikiwepesi wepesi hivyo amekubali au kwa sababu hela zenyewe ndo hatuna wanaume sisi wa vijijini. Ila huyu Filipo mimi nitamtafuta nitamuumiza huyu Filipo, huyu anajiita Filipo aka Kambale, DJ Kambale, mimi nitamuua huyu nikimkuta. Ni mwenyewe muuni ndio nimetoka kijijini leo nawaana. Hapa mjini hapa nawaana, mwache huyu babake. Sasa kwa nimsake kona by kona nyumbani kwake napajua mwanzo mwisho, kwa nimfuate huyu.
Yechu Yechu Kihaka Matunzo.